Katika hili nizungumze moja. Hapa Dar es Salaam kwa namna pekee tushukuru idara ya liturujia inasisitiza sana kitu kinachoitwa ithibati. Nini? Ithibati. Tunashukuru kwaya nyingi zina heshimu na kufuata hilo swala la ithibati, lakini bado ambao hawafanyi hivyo, bado wako ambao wanaandaa nyimbo nzuri kabisa, tena zinapata umaarufu kweli, lakini kuuliza zilipita idara ya liturujia, hauoni kama kuna ithibati. Tutambue kwamba utunzi wowote, matini yoyote yale ambayo ni ya kiimani, yanapaswa kupata jicho la walio na mamlaka hayo ya kiimani, yaani mapadre, kupitia idara ya liturujia ambayo inaratibiwa na Padre Kaombe, lakini vile vile kupitia idara ya taalimungu ambayo nairatibu mimi, kuangalia kama maneno yenyewe hayo hayana ukakasi, kama maneno hayo yatafundisha, kwa sababu wimbo wote ule ni mafundisho, kwa lazima yawe sahihi, lazima yawe sawa sawa. Kwa tusifikiri kwamba pengine ni kana kwamba naweza nikaamua tu nipeleke au nisipeleke. Kwa nini nasema hili? Tulipokuwa kwenye adhimisho la kongamano la kitaifa kule Dodoma mwezi wa tisa, ulikuwa wa tisa wa kumi, wa tisa, ilitokea changamoto ya kurekebisha wimbo mmoja ambao ni maarufu kweli siku hizi. Sitautaja kwa sababu bado huko kwenye taratibu huko. Nikasema ha, huyu wimbo ulipataga ithibati? Nikakuta kuja upata ithibati. Kumbe ungepita kwenye mikono hiyo ya hawa wanaofahamu taratibu hizo, kusingetokea shida hiyo ambayo ilionekana ipo. Kwa hiyo niwaombe walimu, hasa watunzi wetu, tutunge vizuri kabisa, tufundishe wanakwaya wetu, lakini ipite kwenye mikono, kwenye macho ya wale ambao wataona kasoro ndogo ndogo za kimafundisho ili zikae sawa sawa na tusiingie katika changamoto kama hizo ambazo nimedokeza. Kwa maana hiyo, kuanzia sasa nitakuwa nafuatilia uzinduzi wowote ule wa kwaya yoyote. Viongozi wa kata jimbo tuko hapa, sijawaona. Tupo eh? Nitapenda kupata taarifa ya kwaya yoyote ambayo inataka kuzindua albamu yake, kwaya yoyote ile, kabla ya uzinduzi wowote ule, wasiishie kukubaliana na waporoko wao tu kwa maparokiani. Sasa paroko akishakubali siwezi kuingia tena mamlaka yake huko. Kwa naomba tufuatilie kwaya zote zinazofanya maandalizi ya albamu zao. Taarifa nitakayohitaji mimi ni kwamba kabla hajafanya utaratibu wowote ule wa kuonana na paroko wake na kupanga taratibu zozote zile, nitahakikisha kama kweli hizo nyimbo zao zote zimepita katika mikono hiyo ambayo nimetamka sasa hivi. Bila hivyo nitaweka mguu chini. Tunaeleweka? Niongeze sauti. Niongeze sauti. Ili naliongea kidogo kinoko. Sawa? Kidogo kinoko. Na mfuatilie. Nikisikia kuanzia sasa hivi kuna kwaya inazindua afu sijapata habari, mimi nadili na nyinyi viongozi. Sawa, mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu yuko pale Chile, naomba ufuatilie. Wowote wale mimi nitahitaji kwamba je, ina ithibati? Kama kuna ithibati mimi nitazuia. Tuepushe hizi changamoto ndogo ndogo. Kama nilivyosema, ninyi ni watia matumaini watu, basi tuwape matumaini ya kweli, matumaini yanayopata mwongozo wa Mungu. Nawatakieni kila laheri na Mungu awabariki sana. Tuendelee kumwimbia Mungu kwa nguvu, tujitoe. Tumeambia katika mahubiri hapa, moja ya vikundi vinavyojitoa sana na sadaka sana ni sisi. Tunakutana mara mbili mara tatu. Ni pale chuo kikuu pale, chuo kikuu tuna kwaya tano, tatu zinafanya pale pale parokiani mazoezi, tena nyumbani kwangu.
Kwa hiyo kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili wakati sasa siwezi kulala. Kila saa tu wo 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 wo. Kwa hiyo ninafahamu namna ambavyo mnafanya, mna ushiriki mkubwa sana. Sasa ushiriki huo uwe sababu ya, uwe chachu ya matumaini, iwe chachu ya kuwatia nguvu, kuwaimarisha watu na kuhamasisha watu kuzidi kumtafuta na kumwona Mungu wao. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Asanteni.